Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Maarifa ya bondia mwenzake. Tuone raundi ya pili itakuja kwa namna gani. Ila naona Saidi Chino leo ameongeza umakini zaidi, ametulia na panchi zake yana combination nzuri tofauti na game yake ilopita.
Sana, very good, very good shape. Yeah.
Nafikiri hizi game za kimataifa zikiwa zinachezwa mara kwa mara huwa zinaongeza experience fulani kwa bondia.
Yeah, ni kweli.
Nafikiri Saidi amezidi kuimprove kutoka katika hatua moja kwenda nyingine.
Yeah, pia nimependa pia utulivu wake Said Chino, anaanza vizuri, anaanza kufungua vizuri na jab, anapiga jabu vizuri, anapiga jabu chini na pia kaunta zake ni nzuri, anapiga sana kaunta nzuri, anaanza kupiga body punch, kwamba anaonyesha mchezo mzuri kwa raundi ya kwanza.
Naam.
Tunaona kila raundi zitavyoenda tutaona mchezo mzuri zaidi kutoka kwake. Kwa hiyo nimesifu kwenye kona yake ametulia, pia na msifu mwenyewe Said Chino ametulia sana katika mechi hii ya leo.
Naam, kwa upande wa Lusanda Komanisi, katika rekodi zake ni bondia ambaye amecheza mapambano 35 akiwa na umri wa miaka 34.
Mashallah.
Miaka yake ni 34, mapambano aliyocheza ni 35.
Naam.
Kwa hiyo wastani wa kila mwaka kucheza pambano moja, na ameshinda mapambano 27 na 22 ameshinda kwa KO.
Amemzidi mwaka, amezidi moja. Amelipa miaka yake.
Mapambano 8 amepoteza, mapambano 5 amepigwa kwa KO, lakini ana sare hata moja na ana nyota 2. Na pambano lake la mwisho lilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 11 2023, alipoteza kwa KO alipocheza na Kaine Fourie. Kwa hiyo ukimtazama ni bondia ambaye ana mapambano mengi. Ana mapambano mengi. Tukianza hapa hatutomaliza sasa hivi, lakini pambano la kwanza ilikuwa tarehe 9 professional boxing anaingia, ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 3 2014 alipocheza na Sabelo Nokelele, ambapo aliposhinda kwa TKO. Akaja akashinda tena kwa TKO tarehe 18 mwezi wa 7 2014 dhidi ya Makbut Sinyabi. Akaja akashinda dhidi ya Rolly Gaska tarehe 15 2012 2014 kumradhi, mwezi wa 12. Lakini pia akampiga tena Rolly Gaska tarehe 16 mwezi wa 10 2015. Ana mapambano mengi sana ambayo amecheza, na kama nilivyokuambia 35, 8 amepoteza, mengine ameshinda na sare hana hata moja.
Naam.
Leo anacheza na Said Chino the Bulldog, mbwa mkali minyororo mibovu.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Crown TV, hivi sasa ni bout ya Chino na Komanisi from South Africa. Chino ni huyo mwenye bukta ya blue bahari na ufito wa rangi ya dhahabu kiunoni, lakini pia mpinzani wake ana bukta ya kijeshi yenye ufito mweusi pembeni. Mimi naona kabisa leo Chino ana mabadiliko makubwa sana katika uchezaji wake. Hii ni raundi ya pili. Nimeona Chino katulia, Chino anapiga combination leo, Chino anapiga anahesabu. Anahesabu, ana mahesabu mengi Chino. Nafikiri kocha wake ameenda kufanyia kazi katika lile pambano liloisha. Na lile pambano liloisha alikutana na mtu anatumia sana akili. Kwa hiyo alicheza, yaani kila mtu alitoa alichonacho. Hivi leo tunategemea kumuona Chino ameimprove zaidi ya pale. Bulldog.
Yeah, Chino ameimprove kiupande fulani kweli, ana mabadiliko makubwa sana kwenye fight yake hii, naamini kwa kocha wako naye, kocha Tripo amembadilisha zaidi vizuri. Unaona Chino ana utulivu hali ya juu, anapiga kwa hesabu, anapiga kama unavyoona hivi, anapiga combination, anakaba angle, anamkaba mpinzani wake.
Naam, ukiangalia vizuri ni fight ambayo inawakutanisha watu ambao wanatumia akili. Unaweza ukasema age ama umri wa Lusanda ni mkubwa, lakini ni bondia ambaye anatumia sana akili. Said Chino amekuwa na mfululizo wa kukutana na mabondia wagumu. Huyu ni bondia ambaye anajua kucheza, anajua kupanga ngumi, anajua kukwepa, anajua hii ngumi gani nitumie katika muda gani. Lakini pia pambano lililopita, nikumbushe pia alishawahi kucheza na somebody Ndodana Ncube kabla ya Simphiwe Viteka, alicheza na Ndodana Ncube kutoka Zimbabwe na lilikuwa ni pambano la aina yake na alipata ushindi, lakini pia alimuonesha upinzani. Kwa hiyo ni pambano ambalo Linaonesha taswira nzima ya mabondia wote wawili namna ambavyo wamejiandaa. Alimpiga Simpiwe Viteka pambano la mwisho ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2024 hapa hapa katika ukumbi wa City Center Magomeni, Dar es Salaam.
Naona makamu wa rais wa mkanda huu wa IBA wa dunia
End of round number 2.
amekaa kwa makini, anafuatilia kwa makini kabisa pambano hili ili pasiwepo na upendeleo aina yoyote ile.
This bout is scheduled for 10 rounds, whereas the IBA Intercontinental Belt is
Lakini pia namuona Bulldog leo, yani Bulldog leo amenifurahisha, anacheza kwa mahesabu.
Our sponsors for the night, as I said so earlier on, is SMA Logistics, Shoppers Plaza, Auto Cosmetics, Asus Diary, Palma GSM, Mafia Security, Mafia International, Mafia Pharmacy, Robbie One Pharmacies, and Ocean Live on Crown TV, channel number 40 in on Azam TV decoders for those who are watching the dish and on Azam Max.
Bulldog kabadilika kwa kiasi kikubwa sana, anaonekana ni msikivu mazoezini, anafanyia kazi maelekezo anayopewa na makocha wake, na hii ndio nidhamu inayotakiwa kwa boxer. Boxer unatakiwa kila baada ya mchezo unaocheza ubadilike, uonyeshe mabadiliko. Usicheze mchezo ule ule uliotoka mwanzo ukakuletea madhara ukacheza nao huo huo. Of course katika haya mapambano ya matatu ya mwisho ukijumlisha na la leo, Chino kabadilika kwa kiasi kikubwa sana, anapiga target, lakini pia nimeona anapiga body punch vizuri sana Chino, na hata utulivu pia anao.
The presence of Bakari Creative Field much appreciated. Ali Power, the J from Kinondoni on the left side, Tambwe. We do have Daudi Mafia, Robert Mkuzi and Stomach Vende.
Naam, Juma Choki, tupo ufafanuzi katika ulichokiona raundi ya pili.
Seconds out of the ring, seconds out of the ring.
Raundi ya pili nimeona utulivu wa Chino.
This is round number 3.
Said Chino nimeona na utulivu wa hali ya juu na ameimprove, na unavyomuona kama jinsi unavyomuona body fitness yake jinsi ilivyokuwa, inaonekana katrain sana chini ya usimamizi wa timu kocha Triple, na mimi naona kabadilika na utulivu wa hali ya juu, anacheza vizuri, anacheza kwa adabu, anacheza kwa heshima, anacheza kama professional box. Kwa hiyo mimi naamini leo tutaona ngumi nzuri katika kwa upande wake Said Chino mpaka sasa hivi hii raundi ya tatu.
Naam, na nilikwambia Leila, nilikwambia Juma, Lusanda usiangalie umri wake, lakini angalia kocha wake. Kocha wake Sweet Chocolate, huyu ndio kocha wa Asemawe Velem. Huyu ndio kocha ambaye walikuja mara mbili hawajawahi kupigwa. Huyu kocha hajawahi kupigwa Tanzania. Mara ya kwanza alimpiga Tawa Kiduku, mara ya pili akasare na Kidunda. Hii mara ya tatu huyu kocha anakuja, ambaye wote hawa wanatokea East London, lakini kwa sasa wako Johannesburg katika eneo la Sandton ambapo ndipo ilipo jimu yao wanafanyia mazoezi.
Lakini leo kwa mara ya kwanza amepigwa na Kalolo, amepigwa kwa Kalolo na mchezaji wake kwa mara ya kwanza.
Kama ulinielewa vizuri, alikuwa chini ya kona anatoa tu maelekezo na support, japo kocha wake yule Tato alikuwepo, ambaye alikuja na Lando, walikuwa wanasapotiana,
Naam. Yeah. Kwa ni makocha wawili tofauti. Okay, kwa hiyo huyu mchezaji anayecheza sasa hivi Komanisi ni wa kwake.
ndio bondia wa kwake.
Okay. Sasa ngoja tuone Bulldog leo atatuletea kitu gani. Je, ataivunja rekodi ya huyu kocha kwamba apige mchezaji wake angalau na yeye aondoke na losi Tanzania. Sio kila siku anakuja anaondoka na faida. Tuone Bulldog leo kama atatupa hiyo faida wa Tanzania. Juma Choki, mtazamo wako upoje katika hili?
Mtazamo wangu namuona mpaka sasa hivi game iko on. Kama unavyoona Said Chino katupa right end pale nzuri, imempata Komanisi.
Wow.
Komanisi anashangaa imekuwaje hapa, kitu gani kilichonikuta hapa? Sema nimependa Komanisi defense yake na anapiga jab snap inamfanya Said Chino atashindwa kuingia ndani, lakini Said Chino namuona anamsoma vizuri na anazidi kupiga ngumi vizuri. Safi, Said Chino kapiga right hand nyingine. Nice right hand. Said Chino ameweza kumsoma vizuri Komanisi. Anamuataki, anasubiria Komanisi atoe jab, Said Chino ana slide, anapiga right. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana anachofanya Said Chino kwa raundi hii. Akifanya hivi anaweza very good, very good Chino. Kapiga tena jab.
Bwana, hii ni fight ya kiume.
Yeah,
Fight ya kiume, na ukiangalia vizuri huyu Komanisi ni mtu.
Ni mtu na nusu anasema.
hii ni fight yote ya machampion. Yote ya machampion kwa sababu Said Chino ana uzoefu sana kucheza na wageni.
Yeah.
Ameshacheza sana na South Africa. Kwa hiyo anawajua vizuri wa South Africa. Kwa hiyo leo tutaona kitu kizuri pia chini ya usimamizi wa promotion yake ya Mafia Box Promotion, chini ya usimamizi na team kocha Triple.
Kocha Tipo.
Mimi naamini Said Chino leo ametufanyia surprise mashabiki zake na Tanzania kiujumla kwamba tunamuona ana performance nzuri ya mchezo kwa siku ya leo.
End of round number 3. This bout is scheduled for 10 rounds between Said Chino in the blue corner wearing his green trunks, fighting against Lusanda Komanisi in the red corner, aka the Schoolboy, with his army colored trunks and the black fringes on the side. We do have the presence of none other than
Antonio Nunes, who he is the, I mean, he's the Mafia Boxing Promotion CEO, Antonio Nuguez. We also have the presence of HK in the building. Our other guests do include Chiki Mchoma, Mfaume Mfaume, Mafua, Emmanuel Makembe, Fadhili Majia, without forgetting Mr. Kaligo from Pav Promotions. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. This is round number 4.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Crown TV, hii ni raundi ya 4 katika bauti yetu hii ya mwisho ya usiku wa leo wa knockout ya mama. Ngoja tuone wapinzani, wachezaji wote wamekuja na kitu gani, nani kashauriwa nini na huyu kashauriwa kipi. Juma Choki
Naona Saidi Chino amezidi anamfuata sasa, anamkaba, anamkatia ringi na anacheza mchezo mzuri kwamba ameona wapi mapungufu yake ya mpinzani wake.
anamkatia ringa. Oh, ameteleza.
Ameteleza kama hivyo.
Naam, Ruta anamwambia njoo, njoo Lusanda, tufute, rudi kwenye neutral, tucheze hapa.
Ameteleza. Naanza.
Na inatokea bondia kuteleza inatokea kwa sababu siku zote ngumi nao ukikosea kuna vitu pia ambavyo hujavitegemea vinatokea, lakini power alikuwa nayo Lusanda, uwezo wa kukwepa, uwezo wa kucheza, uwezo wa kutembea, unampa changamoto Saidi Chino. Lusanda ameachia right na left kama mbili zimefikirisha sana.
Saidi Chino anashambulia, ameweka kwenye kamba pale kwenye kona.
Saidi Chino anamweka kwenye kona, anashambulia.
Saidi Chino anatupa panchi nyingi nyingi pale. Saidi Chino anamaliza. Oh, Saidi Chino.
Wow.
Saidi Chino anazidi kutupa pressure ya hali ya juu chini ya Komanisa. Komanisa bado yupo kwenye kamba pale pale. Hajui wapi anaenda. Oh, very good Chino. Chino anazidi kuataki. Saidi Chino amebadilika katika mechi hii au unaonaje Laila?
Naam, Saidi amebadilika katika sekunde kadhaa katika dakika iliyopita, na hii imesababisha mpaka Lusanda amewekwa katika target ya Chino. Na ndio Chino anatupa right, Lusanda anaachia jebu, sasa anapiga body punch.
Saidi Chino anazidi kupiga body punch nzuri.
Lusanda ameona mambo asiyo mengi, ameamua bora kupumzika kidogo katika njia ya kumshika. Chino anamwambia njoo tucheze, anapiga body punch, anapiga kichwa, anapiga body punch, anapiga kichwa. Anataka kuipangua ngome ya Lusanda. Chino anaipangua ngome ya Lusanda.
Saidi Chino anaendelea kumkatia ringi na kama unavyosikia mashabiki washaanza kuinuka hapa.
Ndio. Lusanda ameamua kuchezesha, kumchezea mchezo ambao kama anajificha lakini anatikisa bodi, anapiga bodi, anataka kuangalia namna ambavyo akipata target nzuri aweze kumaliza mchezo mapema. Lakini wote ni mabondia ambao wanaonekana wana akili, wana utimamu, lakini pia vile vile wamefanya mazoezi vya kutosha, wametrain vya kutosha, miili yao inaonesha namna ambavyo wametrain Juma.
Ya wana utayari, yani miili yao kabisa inaonyesha ina utayari hapa ya fight. Kwa kwamba tutarajie kuona fight nzuri hapa siku ya leo. Na hii ndio fight ya mwisho safi. Saidi Chino anazidi kupiga combination nzuri pale.
End of round number 4.
Oh, mwamuzi, kengele imefika raundi ya 4.
Remember this bout is scheduled for 10 rounds. Kumbuka kwamba mapambano yanaendelea ni pambano la round 10 wakiwa
Bana kati ya Lusanda Komanisi aka Schoolboy all the way from South Africa akiwa anapambana na Saidi Chino akiwa katika blue corner aka Bulldog. Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni CEO wa Mafia Boxing Promotion Company Limited ambaye ni Antonio Nugas. Vile vile tuko naye HK humu ndani, bila kusahau mama yetu Mrs. Zayumba, ambapo yeye ndo anayetokea katika ile ambayo inaitwa Dhahabu Cosmetics. Tuko naye pamoja. Abdu Kiba namuona akiwa nyuma amekaa na kakake anamgadi CEO Ali Kiba. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. Tunaenda round ya tano, round number 5.
Naam, raundi ya tano, Lusanda Komanisi dhidi ya Saidi Chino, raundi ya tano ya jasho na damu. Ndio, yes. Lusanda anaachia jab, anataka kuhakikisha kwamba anataka kupangua gadi ya Saidi Chino. Mpaka sasa bado anacheza na mkono mmoja.
Jab sana, jab, Chino naye anaachia jab, anaachia jab na anaachia jab. Angalia ngumi ya kwanza anaanza nayo ya Lusanda, utagundua kuna kitu anakitafuta Juma. Amekuwa akianza sana na jab, kuna kitu anakitafuta. Labda pengine jab ndio silaha yake, lakini pia hata Chino naye amekuwa akianza na jab. Anapiga jab, anapiga jab, kila mmoja anamwangalia mwenzake kwamba ili aweze kumaliza biashara mapema, kwa sababu Chino si bondia mnyonge, lakini pia hata Lusanda naye nilikwambia Leila, jimu anayotoka sio jimu ya wanyonge,
Ndio.
ni jimu ya aina yake. Kocha wake pia ni kocha aina yake, ana utulivu, ana utimamu wa aina ya juu. Lakini kwenye kona ya Chino namuona Chino mwenyewe kocha wake ambaye amekuwa akimfundisha kwa muda mrefu, naye pia yupo katika kona katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Lusanda anamkaribisha sana, anamkaribisha sana Chino anasogea, anataka kutoka, lakini Chino ameshamkatia ringi. Nikukumbushe, unatupata live kupitia Crown TV katika kisimbuzi cha Azam TV channel namba 415. Crown TV pia inapatikana kupitia Azam Max na unatupata live kabisa kupitia Mafia Online TV. Kwa hiyo popote pale ulipo duniani unatupata na unakutana na matangazo haya ya moja kwa moja kabisa ya kitu onesha namna ambavyo mabondia wote wamejiandaa, na hii ni knockout ya mama season ya kwanza, na hapa ni Magomeni City Center Hall, Dar es Salaam. Kuna vitasa vya aina yake, kuna masumbu ya aina yake, kuna ngumi za aina yake zinapigwa hapa. Mabondia wamejipanga, mabondia wamejiandaa katika kuhakikisha kwamba leo wanatuonesha burudani ya kutosha.
Said Chino.
Ndio kuna jab moja imemkosa Lusanda Komanisi kutoka kwa Chino, na ukitazama Juma naona kama mabondia wote, sababu wanacheza stance moja, wote wanacheza orthodox, lakini pia wote hata mashambulizi wanaanza na jab.
Ya, wanaanza na jab, mashambulizi yao yanafanana, wote wanakuwa wanaanza na jab, lakini naona game bado ipo tough na game on gone, game bado ile Said Chino anapiga mawe, Said Chino anashambulia pale, anapiga combination, anaanza na body punch, amemweka Komanisi kwenye kamba. Komanisi hapajui wapi kutoka. Oh, kengele imegonga mwamuzi.
Raundi ya 5 imetamatika na mabondia wanaenda kupata maoni mawili matatu.
Number 5.
Miguu yake huwa anatanua sana. Kwa hiyo akipata bukta ambayo haimpi uhuru anakuwa anakosa namna ya kucheza, yani inamnyima raha. Sasa hapa ngoja tuone Bulldog atatupa ladha ya namna gani baada ya kuwa huru.
Na wakati fight inaendelea, namuona Tato Bonokane naye yuko kwa mbali anamrekodi ndugu yake kwa simu kwamba fight kisha muonyeshe bwana ulichokifanya ni hiki.
Naam.
Upande wa pili wa ulingo namuona Tato, huyu naye pia ni bondia wa Afrika Kusini, amecheza na Kalolo Amiri na Komanisi na Saidi Chino.
Yeah. Naona Komanisi sasa hivi anapiga jab na anatembea. Sasa hivi ameona kubishana kase mmoja tamletea madhara, ameona bora apige jab, apige right, atembee, awe na movement kama unavyoona hivyo.
Akikaa sehemu moja na kubishana na Chino itamletea madhara. Na hicho anachokisema naona katika kona yake kocha yake anafurahi. Kocha yake anamwambia sogea. Bwana. Kocha yake anamwambia nenda, nenda, nenda. Wa South Africa wakikwambia ngena, yani kama nenda. Umeelewa Juma? Kwa namsikia kocha yake pale anamwambia ngena, sogea, tembea, nenda. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pengine wameona ni shida kusimama sehemu moja na Saidi Chino kubishana naye, kwa sababu kadi Chino anavyocheza ni kama ndio kama anaamka, kwa sababu energy inazidi kuongezeka, na ukiangalia mpishano wa umri wa Komanisi na Chino, yes, light imefika.
Yeah, kama ndo anazidi kuamka ya. Very good, Said Chino kapiga right nzuri pale.
Yeah, alikuwa ameanza na jab.
Yeah.
Ameanza na jab akaunga na light. Hizi combination akizitumia vizuri, akiziunga vizuri, zinaweza zikamsaidia kitu.
Yeah, ni kweli safi.
Lakini nimeiona combination kama hii niliona kwenye raundi ya 5. Aliunga vizuri na ndio mara nyingine namuona tena. Kwa hiyo kama anazitumia combination vizuri zinaweza zikamsaidia. Yes.
Komanisi ameshaanza kuzisikia ashaanza kusikia ngumi za Said Chino, ndio maana unaona sasa hivi anapiga anakimbia.
Anapiga anakimbia, kwamba zishaanza kumfeel kwenye mwili wake ngumi zile za Said Chino anazopiga combination, anapiga jab jab body punch.
End of round number 7. Remember that this bout is at 10 rounds, and we're going all the way to that to get the new crowned title holder of
the IBA Intercontinental Lightweight title. This night has been brought to you by none other than Mafia Boxing Promotions, with conjunction with the server sponsors who are S&A Logistics, the Shoppers Plaza, the Habu Cosmetics, Asas Dairy Farm, GSM, Mafia Security, Mafia Air Conditioner, Mafia Pharmacy, Robbie One Pharmacy, Silent Ocean, and we're live on Crown TV via channel 415 on Azam TV decoders for those who are using a dish. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We're going to round number 8.
Yes. Ni raundi ya 8. Raundi ya 8.
Ya raundi ya 8 imeanza na pressure kama unavyoona, Komanisi akaanza na pressure hali ya juu.
Anapiga sana kwenye gadi, anataka kuichosha mikono ya Said Chino kwa sababu imekuwa ikimsumbua sana katika inapotokea anaunganisha combination zake. Yes, kuna left imenasa kutoka kwa Komanisi kwenda kwa Said Chino. Ndio, yes.
Safi, Said Chino kapiga right hand nzuri.
Yes. Komanisi anasema hapana, zote zimetua juu, sijaona.
Naam.
Unatupata live kupitia Crown TV channel namba 415 katika kisimbuzi cha Azam, lakini pia kupitia Azam Max, Crown TV pia unatupata na kupitia Mafia Online TV tunapatikana live, na fight hii ni Said Chino. Yes, right imekaa Said Chino dhidi ya Lusanda Komanisi. Ni pambano la mkanda wa IBA Intercontinental round 10 na referee ni Anthony Ruta.
Lakini pia naona kuna kitu hapa tangu raundi ya kwanza mpaka hii raundi ya 8 imefika, naona huyu mpinzani wa Saidi Chino ana jabu nzuri sana. Wana jabu nzuri sana, lakini Chino kona yake ingeweza kuona namna ya nice combination.
Very good team.
Chino ingeweza kona yake ingeweza kuona namna ya kuicounter, yani anapopiga hiyo jabu anakuwa anaikamata afu anapiga counter. Huyu bwana angekuwa kwenye hali ngumu sana, kwa sababu silaha yake kubwa ni hiyo jabu. Yaani silaha yake kubwa ni hiyo jabu, ndio inaomzubaisha Saidi Chino, anakuwa haingii kushambulia.
Ndio.
Kwa kama akiweza kuikamata hiyo jabu akiwa anapiga, akiweza kuikamata akaizuia, na yeye akaingia na combination zake, huyu bwana atapoteza uelekeo. Hata yani ndo silaha yake, yani ndo kusurvive kwake kumejificha kwenye hiyo jabu.
Ndio, ni Lusanda Komanisi dhidi ya Said Chino the Bulldog, lakini namuona Lusanda sasa hivi anacheza, anacheza, anatembea, anapigana, anasimama kidogo, akishamaliza mambo yake anasogea, akishamaliza mambo yake anasogea. Na tazama, je,
Without forgetting that all you need is available within. Without forgetting that all you need is available within this area. All you have to do is order and it will be brought to you.
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Bakari kutoka Creative B, Ali Puff kutoka Puff Promotions, tunaye Daudi Mambia, Robert Mchunguzi, bila kusahau Chiki Mchoma, Mfaume Mfaume, lakini vile vile tuko naye Ray akiwa amesindikizana na mwenzi wake sio mwingine bali ni Chuchu Hands. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, we're going to round number 9.
Ni raundi ya 9. Yes, Lusanda ameanza na jab. Ngumi ya pili jab.
Raundi ya 9 na raundi ya moto.
Ngumi ya tatu jab tena.
Ya.
Ana ngumi tatu kafikisha kwa Chino, moja imepita, mbili zimepita juu, zote anatumia jab. Kuna kitu gani anakitafuta Lusanda sasa hivi?
Safi, Said Chino kapiga 1-2 nzuri zile.
Yes.
Said Chino mechi hii amejiandaa sana kwa sababu kila raundi zinavyoenda anazidi kuwa mpya.
Azidi kufunguka, anazidi kuamka.
Kwa anaonekana kabisa kweli ametrain vizuri, pia chini ya usimamizi team kocha Triple na wasaidizi wake wengine wa pembeni kwa wamemwandaa vizuri Said Chino. Kama unavyoona body fitness yake jinsi ilivyokuwa, anaonyesha kabisa ni mtu aliojiandaa kwa muda mrefu.
Ndio. Na hii yote ni sababu ya kujiandaa vizuri.
Yote ni sababu ya kujiandaa vizuri na mwisho wa siku ndio maana tunaona fight nzuri. Ni fight ina hadhi kabisa ya kuwa fight ya mkanda.
Ya, inaanza kuwa na mkanda, pia inaanza kuwa main fight kama tulivyoiona sasa hivi hapa ina nafasi ilivyokaa mechi, kwa sababu mechi nzuri kama unavyoona kila mwangaliaji aliyokuwa hapa kidogo ametulia na wakopo majumbani wanapata burudani kupitia Crown. Kama unavyoona Said Chino kapiga right left vizuri.
Said Chino kapiga combination nzuri. Kapiga combination nzuri, lakini Lusanda ameona mambo yasiwe mengi, bora yeshe ni mshike. Ndio.
Said Chino anafunguka.
Kuna shida ya gadi unaiona kwa Chino. Kuna baadhi ya ngumi zinafika.
Ya, mistake ipo one time, lakini naona defense yake guard ipo vizuri. Anakaba vizuri pia, anajilinda. Kwa kikubwa kujilinda kwa hizi raundi zilizobakia, kwa sababu kwa mchezo unaonyesha Said Chino kwamba watu wametumia nguvu mpaka raundi ya mwisho.
Ni mchezo ambao wote wametumia nguvu, unajua. Tangu raundi ya kwanza wametumia nguvu, wamepigana.
Kwa hiyo inabidi kwa maraundi hapa zilizobaki, raundi za mwisho, inabidi kidogo unakuwa unatumia akili.
Kulingana pia na ubora wa mpinzani, rekodi za mpinzani, lakini pia kulingana na uzoefu wa mpinzani wake.
Yeah.
Ni muhimu sana Chino kwa ajili ya kuweza kuonesha kile ambacho amejiandaa. Yes. Yes. Chino kamkatia lingi.
Safi.
Safi. Chino kamkatia lingi Lusanda, anatembea naye. Anatembea naye. Gadi juu, gadi kibanda. Yes. Lusanda kapeleka.
Lusanda kashaanza kufeel zile panchi za Said Chino kwamba anaonekana kabisa anapata maumivu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana anaona anatembea, anatembea
Anatembea, lakini pia kuna muda akipata nafasi anapiga hapa kati kama hivyo, anamshika kwa ajili ya aweze kupumua mpoze, kwa sababu anaona Chino, yes, yuko na moto.
kama hivyo anashika, imagine anampoza Said Chino, ya. Anaona pressure na Said Chino kila raundi zinavyoenda anazidi pressure, anazidi kuwa juu, anazidi kuwa na moto.
Ndio fight inaanza kama inaisha, inaisha kama inaanza.
Oh, raundi ya 9 imeisha.
End of round number 9.
Lakini pia namuona Anthony Ruta anaonesha kwamba anatakiwa kukatwa pointi moja kwa sababu anashika na kucheza faulo mpinzani wa Saidi Chino.
This bout is the 10 round, the fighting in the red corner. It's none other than Lusanda Komanisi Schoolboy fighting against Saidi Chino in the blue corner.
Na unatupata live kupitia Crown TV katika kisimbuzi cha Azam TV channel 415, lakini pia vile vile unatupata live kupitia Mafia Online TV na unatupata kupitia Azam Max.
Napenda kuwakumbusha tu kwamba baada ya pambano hili kutakuwa kuna pambano jingine na jingine. Kwa hiyo cha msingi tusiondoke hapa, tuendelee kula burudani. MC wangu hapa naona yuko tayari kabisa, Ntende anaanza, tutaendelea na zoezi hilo mara baada ya pambano hili la mkanda wa IBA Intercontinental ambao unawaniwa wa lightweight.
Crown TV unatupata kupitia channel namba 415. Hii ni Mafia Boxing Promotion Knockout ya Mama, na hii ni raundi ya 10 sasa. Ni pambano la IBA Intercontinental na ni mkanda ambao wote unawaniwa baina ya Chino dhidi ya Lusanda Komanisi kutoka Afrika Kusini, kutoka kule East London, chini ya kocha Sweet Chocolate.
Seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda raundi ya 10 na ya mwisho.
Napenda watu waelewa.
We are going to the 10th round, which is the final round.
Raundi ya 10 na raundi ya mwisho, raundi ya maamuzi.
Na mwisho raundi ya kulala salama.
Ndio.
Na mechi kama hizi za kutumia nguvu sana kwenye raundi kama hii inabidi uwe makini, inabidi uwe na utulivu wa hali ya juu, kwa sababu maboksa wote wanaonekana ni watu wa kupigana na watu wa kutumia akili pia na watu wenye mahesabu mengi, na kikubwa ni maboksa wote ni wazoefu kwenye ngumi. Kwa hiyo mimi naamini katika hii raundi ya mwisho tutaona kitu cha tofauti kidogo.
Lakini pia mabondia wa Afrika Kusini ni wajanja. Ni wajanja, unaweza ukacheza raundi zote, lakini raundi ya mwisho mambo yanaweza yakabadilika. Rejea fight ya Tony Rashid na Bongani, kama unakumbuka, alikuwa amescore vizuri, lakini mambo akaja akabadilika. Kwa hiyo anatakiwa kuwa makini, ametakiwa Chino kuwa makini. Amekutana na light, amekutana light amekata kifua.
Na ambakati ya kifua.
Yes, amekutana nayo kidogo imemtikisa. Na hata ukitazama namna ambavyo Lusanda sasa hivi anacheza kwa target.
Anacheza kwa target na pia amesimama, ameamua naye kustiki sasa kwamba liwayo na liwe, kwamba nikikuotea nikupige chuma ulale, nimalize shughuli hapo hapo. Ndo Lusanda ndo amekuja kwa staili hiyo kwa raundi hii ya mwisho. Kwa hiyo Said Chino anabidi awe makini, kama anaweza kuscore aweze kulinda pale pale alipookota na asiweze kupoteza kwa raundi iloisha.
Kuna kitu Asco.
So kama huu ni mchezo wa makosa, kwamba ndio maana unaambiwa inabidi iishe mpaka iishe.
Yeah. Ni muda wa kulinda kile ambacho kina umekipata.
Yeah.
Kocha wa Lusanda anamlalamikia mwamuzi Sijajua anamwambia nini, lakini ni kawaida kwenye kona. Kama unavyoona kwenye benchi la ufundi kwenye mpira, walimu kuendelea kuanikiza kile kinachoendelea. Kuna light moja amekutana nayo Chino.
Yeah, huyu Lusanda sio boxer kumbeza bro. Somba, huyu boxer ni mzuri sana huyu. Lusanda ni mtu mzima lakini ni mzuri, ana vitu, ana skills, ana vitu yani unaweza ukajifunza kwamba hii testa aliyotoa Said Chino ni sahihi kwa upande wake.
Ana skills. Na
Yeah. Hii test ni sahihi kwa upande wake. Kwamba hata kama mkanda anachukua Chino, kweli unamwona kabisa kapambana, anatoka jasho, jasho na damu, yani kwamba kweli kapambana kweli, hata kama matokeo anapata kwa mtu yoyote, anaonekana kabisa huyo amepigana na ametuonyesha mchezo mzuri kwa wapenzi wa ngumi.
Kuna mtego anaofanya Komanisi. Leila, unauona anamtisha na light kama anapiga, akipiga anaunganisha.
Yeah. Mtego ninaoona huyu Komanisi anaivizia hiyo hapa kati yake ya jabu na anavizia hiyo light yake. Ameibeba, amefanya kama kuibeba, lakini anamzuga na jabu ili Chino akijaa kwenye target zake aweze kupiga hiyo light yake aloibeba. Lakini leo naona Chino kafanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu kasi aloanza nayo ndio hiyo anamaliza nayo. Wow, fight imemalizika, what a fight.
End of the bout, mwisho wa pambano ambalo lilikuwa ni round 10.
Fight ilikuwa ni nzuri sana. Wameonyesha mchezo mzuri mabondia wote wawili, wametoa walichonacho. Of course ni fight ya international, fight ya kimataifa.
Yes.
Saidi Chino leo ametuonyesha kitu, amebadilika. Chino Bulldog mchezo wake uliopita tofauti na huu uliochezwa leo. Amecheza fight nzuri sana. Of course huyu bondia ni mzoefu, ni professional, ni mkongwe kutokana na level zake, na yeye ni vitu viwili tofauti. Mapambano 35 sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo.
Yeah, mapambano ni mengi, sio kitu cha mchezo kulingana na umri wake, lakini pia kumbuka kuna raundi huyu Lusanda Komanisi kuna pointi zilikatwa kutokana na faulu ambayo amezicheza. Kwa hiyo yanapotajwa matokeo, rejea kwamba kuna pointi alikatwa, lakini ni fight yenye hadhi ya kuwa ya ubingwa kabisa. Wameonyesha mchezo mzuri, watu wamefurahia, lakini pia tumeona nini maana maandalizi. Tumeona nini maana maandalizi, na siku zote mchezo wa ngumi ni uwezo tofauti, wala si umri kama watu wengi wanavyodhani. Wengi walikuwa wanamchukulia tofauti labda kutokana na muonekano, lakini Lusanda Komanisi ameonyesha upinzani wa aina yake, ameonyesha uwezo mzuri, na anamuona hapo Vice President wa mkanda wa IBA Afrika Lusanda Komanisi pia anamuona amekuja kutoa heshima zake kwa wadau na mashabiki ambao wamefika. Sasa ni muda wa kuwasikiliza majaji matokeo yao kutokana na kile ambacho wamekijaji kutoka kwa Wasiwasi Mwabulambo.
Duniani unalolitegemea linaweza likawa ndivyo sivyo. Nani angejua leo usiku
Tungekuwa hapa Magomeni tukiangalia ngumi ambazo zimeandaliwa na sio wengine bali ni Mafia Promotion Company Limited. Wanakuambia knockout ya knockout ya. Yes, we do have the official results with us for the IBA Intercontinental Championship belt for the lightweight division. And the results are as follows. Judge number 1, Judge Ndewoya Mbise, he scored 90 to 99. Judge number 2, Judge Saidi Mkonde, scored 90 to 99. Judge number 3, Judge Josro Mlundwa, Josmo, scored 90 to 99. And now, this is a unanimous decision for your new IBF Intercontinental Lightweight Champion. Make some noise for none other than Saidi the Bulldog!
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.